Naam, imekuwa ni bahati kubwa sana kwa klabu ya Yanga kuelekea katika mechi yao dhidi ya Namungo. Taarifa njema inasema kwamba wachezaji ambao walikuwa majeruhi na wengine ambao walikuwa wakitumikia kadi za njano wameweza kurudi katika kikosi na adhabu zao, lakini pia na majeraha yakiwa yameshapona. Katika wachezaji ambao waliweza kukosa au waliweza kumisiwa katika kikosi cha Yanga ni pamoja na Khalid Aucho, Feisal Feitoto pamoja na Sure Boy ambao wote hawa walikuwa na sababu tofauti tofauti za kuweza kukosa mechi ambazo ziliweza kupita, lakini taarifa njema wameshaweza kurudi na wamefanya mazoezi na timu kwa zaidi ya wiki moja, na leo lazima wataanza kunako kikosi cha Yanga. Lakini vile vile wanaporudi wachezaji, lakini lazima kutakuwa na wachezaji wengine ambao wameenda injury kama Saido pamoja na Yakuba ambaye bado hajaweza kuwa fiti kucheza au kuanza katika kikosi cha kwanza. Na leo ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Namungo FC kutoka kule Lindi. Ukiangalia katika msimamo wa ligi unaweza kuona jinsi gani Namungo anahitaji pointi 3 ili aweze kusogea juu zaidi na kuweza kumpiku Azam ambaye wameweza kulandana kwa pointi, japokuwa Azam ana pungufu ya mchezo mmoja katika ligi kuu ya Tanzania bara. Katika msimamo inaonyesha kabisa kwamba Yanga imeweza kumzidi pointi nyingi sana Namungo, japokuwa Namungo anajaribu kuweza kupata pointi ili aweze kumkaribia mnyama Simba ambaye anashika katika nafasi ya pili. Namungo yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 20 akiwa amevuna pointi 29, lakini vile vile akiwa amefunga magoli 6, nikizungumzia goal difference, lakini vile vile akiwa amepoteza mechi 5, akidraw 8, akishinda 7. Lakini klabu ya Yanga imecheza mechi 19, imejivunia pointi 51 huku akiwa amewini mechi 16, wakidraw 3, lose hakuna. Yanga hajapoteza mechi hata moja, lakini goal difference ni 28. Unaweza kuona jinsi gani klabu ya Yanga inahitaji pointi, lakini vile vile Namungo inahitaji pointi vile vile kwa sababu ya kuweza kujiimarisha na kuweza kung'ang'ania katika nafasi ya tatu au kama sio ya pili. Lakini katika kinyang'anyiro hicho yupo pamoja na Azam pamoja na klabu ya Simba. Kikosi cha Yanga katika siku hii ya leo, kocha ameweza kuja na mfumo ule ule ambao amekuwa akipenda kuutumia zaidi kunako kikosi cha Yanga kwa kuweza kutumia mabeki wanne, defensive midfielder wanakuwa wawili, attacking midfielder watatu pamoja na striker mmoja. Klabu ya Yanga imekuwa muumini sana wa mfumo huo wa 4-2-3-1 kwa sababu umekuwa na mafanikio makubwa sana na mara zote umekuwa ukipata pointi na ushindi mkubwa kutokana na mfumo ambao amekuwa akiutumia zaidi kocha Nabi. Leo katika mfumo huo tunaona Kibwana Shomari akiweza kuanza katika mbawa ya kushoto, lakini vile vile Shaban Juma akiwa anaanza katika mbawa za kulia, lakini vile vile huku nyuma bila kusahau kwamba kuna kipa screen protector ambaye mara zote amekuwa akitumikia klabu ya Yanga, lakini vile vile akiaminiwa zaidi, tunamzungumzia Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper katika siku hii ya leo. Lakini namba 4 Dickson Job, lakini vile vile namba 5 tutakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini katika defensive midfielder ambao leo wanaanza kabisa na wameweza kuaminiwa na kocha wa Yanga ni Sure Boy pamoja na Khalid Aucho ambao leo watakuwa katika midfielder ya kuzuia au defensive midfielder. Lakini katika winga ya kulia kuna Jesus Moloko ambaye pia amekuwa akitumainiwa na kikosi hiki cha Yanga. Nabi amekuwa mara zote akimtumia. Ukiwa katika winga ya kushoto tutakuwa na Faridi Musa Malik ambaye pia ameweza kurudi kutoka majeraha, lakini leo anaenda kukitumikia kikosi cha Yanga. Midfielder katikati nikimaanisha attacking midfielder tunamzungumzia Feisal Salum Feitoto ambaye pia ameweza kutoka katika majeraha na leo kwa mara ya kwanza anaonekana katika pitch baada ya wiki mbili kuwa nje kutokana na majeraha ambayo yameweza kumkuta. Lakini katika striking force tunazungumzia striker Abu striker, tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele ameweza kuanzishwa leo kuweza kuwaadhibu kikosi cha Namungo.
Nadhani haitakuja kujitokeza kama kile ambacho kiliweza kutokea kule katika timu ya Namungo, kwa kile ambacho Yanga waliweza kutoa draw pasipo na kuweza kufunga magoli mengi, kitu ambacho kilipelekea klabu ya Yanga kuweza kutoa draw na kushindwa kupata ushindi katika mechi ya mzunguko wa kwanza. Lakini kwa kikosi hichi ambacho kimeanza, ni matumaini makubwa sana kuweza kuiona Yanga inapata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika wachezaji wa akiba ambao tumewaona hivi leo ni Heritier Makambo, tunamuona yuko kwenye benchi, kuna Zawadi Mauya, kuna Baka, lakini vile vile kuna Shaibu Ninja, lakini vile vile kuna Dickson Ambundo, bila kumsahau Chico Ushindi, ambao wote hawa ni wachezaji ambao wanatumainiwa kuweza kucheza katika mechi hii ya leo.